Haleluya, haleluya, haleluya! Tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kuwepo katika viwanja hivi, mahali muhimu ambapo Mungu hukutana na watu wake. Na nikuombe tusimame sasa wote, na ndio maana ni ole tusipohubiri, kwa sababu Mungu ametupa neema hii ya kuhubiri bila bugdha, bila vikwazo, wakati mahali pengine hawana nafasi kama hii. Tunahitaji kumshukuru Mungu kutupa nchi njema na viongozi wema, kuanzia rais na wote mpaka wa mwisho. Alafu tutamshukuru Mungu kwa ajili ya shule hii ambayo imeturuhusu kufanyia mkutano hapa. Iponywe zaidi, wanaosoma hapa wanapata viwango vya juu. Walimu wote wabarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba pamoja, kwa sababu Mungu anasikia sauti za wote. Alafu tutamshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu kuwepo hapa kufanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu kanisa la Msimbazi Tabata. Hebu tuombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni muumba mbingu na nchi, kila mmoja aombe pale alipo. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tunasimama mbele za uso wako katika viwanja hivi kwa ajili ya neema hii ajabu kwa nchi hii Tanzania. Ubarikiwe mno kwa kutupendelea na kuturehemu na kutuponya na kutupa neema hii ya pekee. Tuhubiri Injili, pia tusikie Injili yako takatifu. Baba Mungu, bariki nchi yetu. Twakushukuru mno kuzaliwa Tanzania na kuishi Tanzania, na tunajua ulitukusudia hivyo. Na sasa tuleta serikali hii kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, Bwana Mungu wa Ibrahimu, wakuu wa wilaya, wakuu wa majeshi, wakuu wa majeshi ya wananchi, ya usalama, vyombo vya usalama vyote, viongozi mbalimbali, wakurugenzi wa miji na kila mmoja aliyepata nafasi katika taifa hili kuliongoza. E Mungu, tunawaleta kwako, uwabariki, walinde, waponye, waokoe na dunia mbovu. Wape neema ya kuzidi kukujua na kukuheshimu kwamba wewe ndiye umewatawaza juu ya taifa hili. Ubarikiwe mno kwa injili hii takatifu na kwa watumishi wako wanaenda huko na huko kuhubiri, uwabariki. Asante mno kwa kuwepo kwako Bwana. Ponya taifa hili, lilinde, liepushe na majanga na kila nguvu ya shetani kutoka popote, ishindwe kabisa na kushushwa kuzimu, bali baraka imwagike juu ya taifa hili pande zote. Iwe taifa la watu wema, watiifu, wanyenyekevu, wafanya kazi kwa bidii, waaminifu, bora, wenye ufahamu na ufunuo kutoka juu kwako. Ubarikiwe Mungu wa mbinguni. Tumekuwepo hapa Bwana, tumenena neno hili katika uwanja huu wa shule. Wabariki walimu, wanafunzi, bariki shule hii iwe shule ya baraka mno. Walimu wape akili njema, afya, busara, na wanafunzi Bwana siwepo ambaye akili na kwa chini, maana akili zatoka kwako, wafungue hata wasioweza waweze. Ubarikiwe mno kwa mkuu wa serikali ya mtaa aliyeruhusu hapa. Bwana mkumbuke, asante. Wabariki watumishi wako wote, kwaya zote, wachungaji wote, maaskofu wote tulioshiriki pamoja kuwepo hapa, tunene neno lako, ubarikiwe. Asante kwa wokovu, uponyaji, baraka na uzima uliomwaga katika uwanja huu.
Tunaamini utasambaa jiji lote la Dar es Salaam, katika maofisi, mitaa, wafanyabiashara, wakulima na kila mmoja, wafugaji. Anga lote la Tanzania litajaa neema. Tumempinga ibilisi kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Hana nafasi kuleta majanga wala uharibifu katika nchi, bali baraka za Mungu zifurike juu ya Tanzania wote. Katika jina la Yesu, bariki injili songe mbele katika nchi hii, maelfu wakujue na kutoka katika vifungo vya ibilisi na kuona ukuu wako na kukucha. Jioni leo ni jioni njema ya neno lako takatifu. Libariki, bariki kila mmoja na uponye na kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu sema tena kwa nguvu, amen. Hebu sema tena kwa nguvu, amen. Alafu changamuka kabisa, sema amen. Uwe tayari kupokea neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Unaweza kukaa sasa, unaweza kukaa. Kesho mambo moto moto kule kanisani. Wote mliokuwa kwenye mkutano na wote mnataka kupata baraka za Mungu, yuko mtumishi wa Mungu anakuja, amemtiwa mafuta na Roho Mtakatifu, namfahamu. Mafuta ya Mungu yako juu yake na anajua jinsi ambavyo Mungu anavyomtumia. Walete wagonjwa kule, wenye shida wote, mkutano unahamia kanisani. Sema amen. Mbona sijasikia sauti? Sema amen. Luka sura ya 10, Luka sura ya 10, lakini tuanzie Mathayo 9. Injili ya Mathayo 9 mstari wa 35. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, dhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Makutano wamechoka, alafu wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Luka 10 mstari 29. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, yani zaidi ni hiki nilichokupa mimi, nitakulipa, nitakaporudi nitakulipa. Amen.